Mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saadi Mtambule amewataka wananchi wa wilaya Mufindi kuhakikisha wanailinda misitu dhidi ya majanga ya moto, na atakayebainika kuchoma moto misitu hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Saadi Mtambule ametoa rai hiyo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Makungu wilayani Mufindi kwenye mkutano ulioandaliwa na TFS kupitia shamba la miti Sao Hill, mkutano wenye lengo la kutoa elimu kwa wananchi juu ya kukabiliana na majanga ya moto.
Tutailinda katika namna yoyote hiyo misitu ili iwe salama, iwe msitu wa serikali, uwe msitu wa mtu binafsi. Na wale wote wanaodhani kwamba sisi hatuwaoni, wana dalili ya uhalifu. Pengine umeona mzee nani hapa amepanda miti, sasa unaanza kuingiwa na gere, hela imeanza kunukia pale kwake, na we miaka yote hujapanda. Usiwaze kuichoma hiyo miti, usiwaze hata kidogo, tutakushika tu. Misitu hii ina thamani kubwa, yote ya serikali na ya watu binafsi, na sisi sote tuna wajibu wa kuitunza. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, tuitunze hiyo misitu dhidi ya moto, dhidi ya mtu yoyote yule. Na ikitokea moto umewaka sehemu fulani hivi, ni wajibu wetu sisi wote. Pesa zikija kujenga kituo cha afya, barabara, si ni sisi wote tunafaidika? Si zinatokana na misitu hii? Haijalishi zimetoka msitu wa serikali au ushuru umetoka kwenye msitu wa mtu binafsi, ni sisi wote na tuhusu. Kwa hiyo moto ukitokea ni wajibu wetu vijana, akina mama na akina baba. Na mimi kama hiyo siku niko huku, na mimi nitaenda kuzima huo moto.
Naye mhifadhi mkuu wa shamba la miti la Sao Hill Lucas Sabida amesema kumekuwepo na changamoto kubwa ya moto ambao umekuwa ukitokana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na wananchi, ambapo TFS kupitia shamba la miti Sao Hill kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya wamejipanga kuhakikisha matukio ya moto katika wilaya Mufindi yanaisha kabisa.
Tunayo changamoto kubwa ya moto katika misitu yetu. Tumekuwa tukipoteza hectares nyingi za misitu kupitia moto, na moto huu unatokana na sababu mbalimbali zinazotokana na shughuli mbalimbali za wananchi, ikiwemo maandalizi ya mashamba na shughuli zingine ambazo wananchi wakati mwingine wanahitaji kutumia moto, lakini kuna wakati fulani unawashinda na hatimaye kuingia kwenye mashamba ya serikali na kuingiza hasara. Sisi kama shamba kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya Mufindi, Mheshimiwa Saad Ahmed Mtambule, tunashirikiana kuhakikisha kwamba matukio ya moto katika mashamba ya serikali, mashamba ya watu binafsi yanakoma. Na kwa kuanzia, tulianza na kikao cha viongozi wote wa vijiji katika vijiji karibu 100, kwa maana ya wenye viti pamoja na watendaji wa vijiji. Lengo letu lilikuwa tu ni kuwahamasisha ili waweze kuwaelimisha wananchi kuhusu namna bora ya kuweza kujikinga na matukio haya ya moto, hasa moto wa msituni.
Nao baadhi ya wadau wa sekta ya misitu katika wilaya Mufindi wameipongeza TFS kupitia shamba la miti Sao Hill pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya Mufindi kwa kuona umuhimu wa kutoa elimu kwa wananchi juu ya athari za kuchoma misitu sanjari na kuwasihi wananchi kuendelea kuilinda misitu dhidi ya majanga ya moto.
Na mwaka jana nimepata adha kubwa sana kwa moto uliotoka Kitete. Ziliungua eka karibu 600 na nina mashamba karibu hekta 5,000 elfu ngapi namna hii. Tusichome moto ovyo. Kuna tabia moja ya kusema kwamba unaungua msitu wa fulani, zile hela zikija zinazunguka kwetu. Jamani, zinabagua mtu. Kama mmelima mahindi si unauza tayari kwa mwenye miti. Sasa kuna tatizo gani?
Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Kitasengwa, tufuate utaratibu unaohitajika, tusichome moto.